Yeah, kwanza unawapongeza Kagera Sugar. Walikuwa wamejipanga kwa ajili ya mechi hii. Kumbuka Kagera Sugar wanakuja kucheza na Simba Sports, wametokea Ruangwa Lindi kucheza na Namungo. Kwa hiyo walitoka Ruangwa wamedondokea Dar es Salaam, kikosi chao kwa bado kiko kamili. Lakini morali ya wachezaji wa Kagera Sugar bado ilikuwa iko active, tofauti na timu nyingine ambazo walivunja kambi wakawa hawapo na vitu vingine, lakini Kagera Sugar walionekana kwamba wako kitimu zaidi bado na bado wana malengo ya kubaki kwenye timu. Kumbuka ile ni timu ya taasisi, tofauti na timu nyingine kama Ken Gold ambayo inamilikiwa na mtu mmoja, kwa hiyo inakuwa tofauti. Walionekana ni timu ambayo bado inahitaji kufanya kitu zaidi kwenye ligi. Simba Sports walicheza kwenye mechi ya jana wakiwa wamefanya rotation kikosi chao. Wachezaji wao muhimu ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza wote wakiwa bench, Mpanzu, Kibu wakianzia benchi, Leonel Ateba, kina Budo wakianzia benchi, kina Duchu, Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe akianzia benchi, Duchu ameanza na Valentino Noma, Braza Kamza akiwepo kabisa. First 11 ambao kwenye Simba Sports walianza ni wachezaji watatu almost, Ngoma, Kamara na Jean Charles Ahoua. Wengine wote walikuwa ni rotation ambayo imefanyika. Kwa hiyo mabadiliko fulani hivi ya Simba ambayo bila shaka mimi nilielewa ni kwa ajili ya kitu gani. Wanaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, walikuwa wanahitaji kupata matokeo na wale watu walianzia bench kwa sababu wanajua kama mechi itakuwa ngumu watatumia wale silaha zao kwa ajili ya mechi hiyo, lakini ikawa tofauti, wakapata matokeo. Lakini mwalimu alichokifanya sasa sio kufanya sababu za kimbinu, ila kuwapa match fitness wachezaji wao kwamba wasikose mechi mpaka tarehe 25, kwa akawapa hiyo game ya kucheza ambayo ilikuwa ni kwa dakika kadhaa. Shomari, Zimbwe, Ngoma katoka, kaingia Mavambo, kaingia Okejepha, inaonekana pale kwenye mchezo. Ahoua akatoka, kampisha Budo na mabadiliko mengine ambayo yalifanyika. Lakini ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ilitupa test ya ligi na mechi ambayo watu wengi wakitegemea kuona labda angepigwa goli 4 kwenda mbele, lakini Kagera walikuwa kwenye mstari mzuri. Kwa nampongeza pia Juma Kaseja pia, licha kwamba alishashuka daraja, lakini aliseti mindset ya wachezaji wake ambao walikubali kupambana.
Kucheza vizuri. Baada ya mchezo tumeshuhudia Mukwala akiweka goli la 13. Goli 13 zimekuwa nyingi sana, lakini kuna kauli ilizungumza kwamba tuna kila sababu kwa upande wa waandishi kuweza kumsapoti Mzize kwa kile ambacho amekifanya kama mzawa. Bado unaona kuna haja ya kumchangia Mzize kwa sababu nafasi yake ya kuwa mfungaji bora tena naona kama imeshautambawa.
Ya bado mechi moja ipo, wana mechi ya dabi. Kwenye mechi ya dabi anaweza ana goli 13, akipiga hat-trick inakuwa 16 sawa na Jean Charles, ikiwa Jean Charles hatofunga.
16.
Maana mpaka Yanga anapiga hat-trick, maana yake almost unakuta labda watakuwa wamezidiwa. Bado nafasi ipo ya kufikisha magoli 16, lakini kikawaida ni ngumu kufikisha magoli hayo. Sasa ikiwa atakosekana kupata ushindi na kupata matokeo na kupata magoli mazuri ya kukaa kama top scorer, akabaki na magoli yake 13 au 14, labda atafunga kwenye dabi akafika magoli 15, akafunga magoli mawili, inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwa upande wake. Kumbuka Tanzania kwa wachezaji wa ndani ndio striker pekee tunamtegemea katika michezo ya CHAN. Huyu Clement Mzize. Wengine ni akina Kibu Denis ambao kwa sasa na magoli 4 kwenye ligi. Kwenye magoli 4 kapata kwenye mechi mbili, alipiga goli 2 akapiga goli 2 katika michezo yote aliyocheza. Kwa hiyo wengine wenye uwezo wa kuperform kiasi hichi ni akina Faisal, lakini namba zao haziko sawa na Clement Mzize kwenye kuscore. Na kumbuka Mzize anafunga akitokea pembeni, sio kama standing strike. Kwa kuna namna ambavyo amekuwa na utofauti. Yaani striker ambaye anatokea pembeni lakini bado anakupa uhakika wa kufungia magoli. Kwa hiyo ni mimi binafsi ikiwa atakosa Clement Mzize nafasi ya kuwa top scorer, sisi wadau wa michezo wa Tanzania tujaribu kumpa booster kwa kumuonyesha kitu cha tofauti. Kwa mfano Ali Shabani kama aliongoza jambo hili kwa George Mpole wakati amezidiwa ufungaji bora, si ndio? Kamsaidia George Mpole kwa kumchangia, kapata walau fedha kidogo. Sasa Mzize tusimpe pesa, ana duka la nguo, twende kwake tukanunue nguo pale, inaweza kumsaidia kwamba yeye kombe mimi ninachokifanya Watanzania wanakipenda, lakini pia una motivate kama mchezaji kwa na duka la nguo pale, watu wakanunue jezi, wakanunue majinzi, wakanunue bukta, wakanunue nini, viatu na vitu vingine, open shoes na vitu vingine.
Tukamsapoti pale.
Unakuwa umemsaidia kumtengenezea morali kwamba hata msimu unaokuja ikiwa atabaki au ataondoka, basi ajue kwamba nimeacha deni kubwa kwa Watanzania. Yaani unapompa kitu umemuomba tena. Yaani unakuwa mtu akwambia bana, shukrani, mtu anakuletea zawadi, ujue anataka tena kesho umpe kitu kingine.
Ufanye vizuri.
Yes, kwa hiyo ni deni ambalo atakuwa amebaki nalo na atafanya vizuri.
Sawa. Baada ya dakika 90 kumalizika, tumeshuhudia maneno ya mwenyekiti wa kikosi cha Simba Murtaza Mangungu. Unadhani kwa title yake, cheo chake, alistahili kuongea vile au ni jaziba kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Mimi sidhani kama ni jazba, ila Mimi nafikiri Simba Sports hawataki kupromote mchezo. Hawataki kufanya promo mchezo kwa sababu wanajua hata wasipo mashabiki wao wakijaa uwanjani hawatafaidika chochote. Sababu kanuni zilibadilishwa za kupokea mgao, mwenyeji ndio anakuwa na mamlaka ya kila kitu ambacho anakipata.
Kwa mantikio mashabiki wa Yanga wapendi kwenda uwanjani,
Maana mapato. Ama ni kawaida mashabiki wa Yanga hawajawahi kuwa watu ambao wanapenda kwenda uwanjani.
ila ugomvi unaweza.
Sasa hiyo ya kwao. Lakini Young Africa ni timu pekee Tanzania ambayo ina mashabiki wengi na inakaribiana na Simba Sports kwenye mashabiki, lakini mashabiki wao hawapendi kwenda viwanjani. Na nakwambia hivi, takwimu za msimu zikitoka za timu zilizoingiza mapato mengi sana kwenye gate collection, Simba Sports atakuwa first. Lazima. Hata msimu uliopita Simba Sports alikuwa first.
Alikuwa
Kwa hiyo Simba wanapenda kwenda uwanjani. Though timu yao ilikuwa inajengwa, lakini unaona wanaenda uwanjani. Ndio maana Simba Sports wameamua kukaa kimya. Hawataki kupromote huu mchezo ili Simba Sports asipate mapato, si ndio ubaya ubwela? Yaani kwamba huyu anafanya hivi ili huyu asifaidike hiki. Lakini kwa kauli ya Mangungu ukisikia ni kauli ambayo haikatii kwamba dabi haipo. Dabi ipo, lakini hawataki kupromote mchezo kwa sababu wao sio wenyeji wa mchezo. Kwa wameamua kukaa kimya ili wasiupromote mchezo, na Young Africa wanajaribu kupushi dabi hii inaungana na zile tiketi za mwanzo ambazo zilikuwa zimeshauzwa kama tiketi 20,000 kama 25 30 hivi. Kwa Tazi Plus na hizi nyingine za hapa ambazo tutafanyia promotion hapa katikati waweze kupata walau mashabiki wengi wenye huo mchezo. Lakini kwa kauli ya Mangungu sidhani kama ni kauli ya jazba, ila ni kauli ambayo mimi nimeitafsiri kwamba hawataki kupromote mchezo wa dabi. Wao kama kupromote mchezo wa dabi.
Hawataki. Sawa, Zanzibar pale Yanga akipata mabao 5 katika dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa New Amaan Zanzibar, na ikionekana kwamba Clatous Chota Chama katika michezo hii miwili anaonekana kama mwenye furaha sana ndani ya Dar es Salaam Young African. Nini siri ya Chama kuonekana kuwa na furaha tofauti na pale mwanzoni?
Michezo miwili, magoli matatu amechangia Chama Clatous. Hajawahi kuwa mchezaji mbaya Chama, ni namna tu mwalimu hajampa nafasi ya kumtumia, namna tu ambavyo timu ya Young Africa inapenda sana spidi kuliko kupiga pasi nyingi. Young Africa hawaenjoy kupiga pasi fupi fupi sana kwa sababu walikuwa hawana wachezaji hao wenye design hiyo. Kuwa na Chama Clatous anahitaji pasi za hapa na pale, pasi za ukaribu ili aweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nafasi ambazo Chama anaziona, angalau anavyo move na mpira, anavyoingia kwenye box, anavyoseti, ndivyo ambavyo Chama alikuwa anacheza akiwa Simba Sports. Yaani Chama ni ngumu kutoa pasi hapa akaihamisha upande wa pili. Hawezi kufanya hiyo kazi. Na sio kwamba hawezi kwa kupiga, ila aina yake ya uchezaji sio hiyo. Kwa amekuwa kwenye kiwango bora cha kufanya hivyo. Watu wanamuona Chama kama amewaka mwishoni. Lakini Chama Clatous hajawahi kuwa mchezaji mbaya. Nafikiri kivuli cha Stephane Aziz Ki ambao akashatengeneza trust kwenye kikosi cha Young Africa kilifanya yeye akose huo uhuru wa kucheza, kupata nafasi ya kwanza mbele ya kikosi cha Young Africa. Lakini kwa namba ambazo amezionyesha kwa hizi kipindi kichache ambacho amepata nafasi ya kucheza, it's obvious ni mchezaji mkubwa na ni mzuri pia.
Tukimalizia Passion, naelekea sasa kwenye dabi ya Kariakoo. Umetazama Simba, umetazama Yanga. Kwa ujumla tunaweza kupata dabi ya namna gani?
Dabi lazima ina ushindani, cha kwanza hilo lazima watu wajue. Dabi lazima ina ushindani, lakini kuna timu moja na kikosi kizuri lakini ni dhaifu. Lakini kuna timu nyingine na kikosi kizuri pia ambacho pia kinaongozwa na fighting spirit. Young Africa wana fighting spirit nzuri sana kwenye dabi. Lakini mentality ya ubongo wa wachezaji ukiwa switch fulani kuambia kufanya hichi wanaweza kufanya. Simba Sports ni kikosi kizuri, lakini kuna sehemu wanakosa uimara. Nafasi ya kufinish sio wazuri sana sana na Young Africa. Kwenye eneo la ulinzi hawako compact sana. Mpaka leo Simba Sports eneo la pacha ya ulinzi wa 4 na 5 mwalimu anafanya rotation hajaipata ile. Alikuwa na Chemalon na Braza Kamza lakini haipo tena ile, iko Chamu na Braza Kamza au iko Chemalon na Braza na nani na Chamu. Kwa hiyo inakuwa tofauti tofauti, lakini ana pacha nzuri ya fullback ya kulia na kushoto, ashajipata pale. Lakini katikati pale ni pagumu kupaseti. Na pale katikati ndo ambapo kuna hatari ya Prince Dube, Pacome anapita hapo na watu wengine. Kwa kuna ugumu katika eneo hilo. Lakini maeneo mengine ambapo Simba Sports wako vizuri, Simba Sports wako vizuri sana kwenye eneo la ulinzi. Nazungumzia defensive midfielder, chini wako vizuri sana, very compact. Yule Yusuf Kagoma one of the best defensive midfielder ambao Tanzania tuko naye. Watu wanamtaja sana Aucho kwa sababu ashatengeneza trust, lakini huyu Kagoma ni mzuri sana kwenye eneo lile. Young Africa watu watatu wa juu, Chama, Pacome, Nzengeli au Pacome, Mzize na Nzengeli, wale watu watatu ni hatari zaidi kwa Simba Sports. Ukiplus na Dube juu, Chama anaweza kaanzia bench kwa hao watu watatu. Na mimi nategemea kumuona Chama akianzia bench kwenye hiyo mechi, kwa sababu sitegemei kumuona Chama akianza kwenye mechi ya dabi. Mzize, Pacome kama namba 10, Nzengeli kama namba na winga ya kulia.
Jubu anamaliza Dube. Katikati pale injury kwenye dabi utamuona tu hiyo.
Dube lakini injury.
Hiyo injury hivyo kumfanya akose dabi. Huku nyuma Khalid Aucho amerejea na Mudathiri ni pacha ambao amefanya kazi nzuri sana. Lakini mwalimu anaweza ka opt kwenda na Duke Abuya ambaye pia kwenye mechi ya mwisho amefunga goli na kutengeneza nafasi nzuri. Lakini mi binafsi naiona timu ya Young Africa ikiingia hivyo, na ikiingia hivyo ujue ile kukimbia sana wale watu wa nyuma ya Dube, Mzize, Pacome, Max wanapenda sana kukimbia, wanaenjoy kukimbia. Kwa hiyo mipira ya kwenye njia unapasa upate utimamu wa Kagoma 100%, umpate labda Jean Charles kuja deep kuchukua mipira, umpate Mpanzu, umpate Kibu, wao kuja kusaidia huku wakati wanakwenda. Lakini kumbuka Simba Sports pia na watu nyota, Elie Mpanzu sio mtu wa kumkaba mtu mmoja. Lazima hicho ujue. Kibu Dennis kwenye dabi amekuwa ni mtu hatari zaidi. Kwa hiyo wakati una plani kumkaba Kibu, kumbuka kuna mtu ameongezeka anaitwa Mpanzu ambaye kwenye mechi iliyopita kuwepo. Kumbuka pia kuna Budo Kawaka pia. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo tunakushuhudia, ambayo mi binafsi ikitumika mbinu ya mpira uwanjani, tukiacha mambo mengine ya nje ya uwanja, Fadlu Davis ni master sana kuliko Miloud Hamdi kwenye issue ya mbinu, namna ambavyo anaweza.
Miloud Hamdi ambui chochote kwa
Ni kocha mwenye CV kubwa, lakini mimi ni jinsi nilivyomtafsiri kwa hichi kipindi ameonekana Young Africa, sijui hajawafahamu wachezaji vizuri kwa mpoti mbinu zake, lakini ni kocha ambaye mimi nikimtazama, nikimcompare na Fadlu Davis, kwa kweli watanisamea, lakini Fadlu Davis one of the best coach, na mimi mpaka sasa naweza kusema ndo kocha bora wa msimu.
of course ndiye kocha bora msimu kwa sababu ukiangalia hata kama Yanga akiwa bingwa au Simba akiwa bingwa bado Fadlu anakwenda kuchukua ukocha bora.
Yeah, kwa hiyo
Ni kocha ambaye yuko muda mrefu na Simba, tofauti na Hamdi kaja siku mbili tatu hapa.
ndo hivyo. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe una support kwamba anaweza kuwa kocha bora wa msimu, maana yake ni kocha ambaye ameprove vitu vingi ndani ya msimu.
Mimi namuona ni kocha bora wa msimu. Yeah.
Kwa hiyo hilo tu ni kigezo cha kwanza kumbiti Miloud Hamdi.
MVP.
MVP Pacome Zouzoua yupo kwenye kiwango bora sana, lakini Jean Charles yuko kwenye nafasi nzuri sana kuikombalia MVP. Kwa sababu Jean Charles mpaka sasa ana goli 16, ana assist 7, amechangia zaidi ya goli 23 kwenye ligi. Hakuna mtu amemfikia kwenye kuchangia magoli mengi. Chama Pacome amechangia goli 21 kama sio 22. Kwa hiyo hajamfikia kwenye hiyo.
Lakini Pacome ana dakika chache tofauti na Charles.
Hiyo haijalishi, mtu anaangalia namba, unaweza ukacheza dakika 6, si ndio?
Kwa tutegemee mfungaji bora na MVP. Lakini nimeona Ahmed Ali alisema yeye anamuona Faisal kuwa MVP.
No, kiungo bora. Kuna MVP na kiungo bora.
Okay, kiungo bora ndio.
Yaani ukisema MVP maana yake ni mchezaji bora wa ligi nzima.
Kiungo bora ya.
Kiungo bora it's obvious, assist 13 za Faisal Salum ndio top scorer wa assist kwenye ligi mpaka sasa. Kwa nini usimpe kiungo bora? Anacheza kiungo cha chini. Yuko vizuri sana. Unamkompea na nani lile eneo? Labda umtoe Pacome kule umlete chini hapa. Yaani asicompete kwenye kuwania MVP, aje hapa abato na Faisal.
Hivi taarifa zake mpaka sasa ziko vipi za Faisal?
Inawezekana. Za nani? Kuhusu nini? Sizijui taarifa za Faisal. Sizijui taarifa za Faisal, sizijui.
Hapana.
Hazija kwenye faili yangu.
Umetoka Zanzibar juzi tu hapa.
Taarifa za Faisal kwa kweli nisiwe muongo, hazipo kwenye meza yangu, lakini kinachotokea kitokee.
Popote anacheza.
Popote anacheza. Yaani timu yote hata nje ya Afrika, Afrika yote hapa Faisal anacheza.
Lakini unamuona Faisal, unamuona Faisal akitoka nje au akisalia ndani?
Hata akienda Al Ahly atacheza. Akitoka, asipotoka ni yeye, kwa sababu sasa wacheza mpira wanaangalia ni mpira ni biashara. Wapi ambapo umewekea ofa nzuri. Yaani siku hizi mimi napenda sana wachezaji wetu wametoka kwenye mapenzi ya kupenda timu za Kariakoo, ila wanapenda biashara ya mpira, kwamba fika bei mimi nakuja kufanya kazi. Fika hapa mimi nifike. Fika pale mimi nifike pale. Maisha yamekuwa kwa hivyo. Kwa hiyo wakimwekea fungu zuri Young Africa, it's obvious atapenda fungu. Akimwekea fungu zuri Simba Sports atapenda fungu. Timu nyingine kutoka huko nje zikimwekea fungu, it's obvious ataenda kwenye fungu. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu eti kwa sababu eti wewe una shabiki wa Yanga uende usiende Simba, haiwezekani. Ngasa alienda Simba. Okwe alienda Yanga. Chama ameenda Simba. Ameenda Yanga.
Ameenda Yanga.
Kwa hiyo inategemeana tu. Yaani hiyo mindset ya mashabiki waitoe vichwani mwao, wajue mpira huu. Kuna siku utamwona Pacome Simba Sports.
Kweli.
Kwa hiyo usije ukashangaa. Utamwona Aziz Ki katoka Wydad, baada ya kutua Yanga katua Simba Sports.
Mzigo tu. Baba Simba.
Inawezekana tu, ni mpira ambao unachezwa na biashara. Na mtu hutaki kumnunia. Utamnunia na baki ni mchezo, utabaki na aibu mwenyewe kama ambavyo ilitokea kwa Fiston Mayele.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Sawa.